Hello, habari. Wewe ni mwanamke, wewe ni jinsia ya kike, unatambua thamani ya wewe kuwa mwanamke? Acha kuchukulia poa. Wewe kuwa mwanamke ni kitu cha thamani sana, lakini leo wanawake wengi wamepoteza thamani ya kuwa wanawake kwa sababu wanachukulia mambo kwa poa. Akiona anapata vifangasi fangasi, miwasho, anaona sio issue, hamna shida, hamna tatizo, nitaishi nayo. Unaona hedhi zako haziendi vizuri, nitaishi nazo. Unapata hedhi, damu zinatoka mabonge mabonge, unachukulia poa. Unapata kutoka uchafu sehemu za siri, kiuno kinauma, tumbo linauma chini ya kitovu, unachukulia poa. Acha kuchukulia hivyo vitu poa, vina madhara makubwa sana baadaye katika mfumo wako wa uzazi. Wanawake wengi wanapata saratani za shingo ya kizazi na saratani aina tofauti tofauti kwa sababu ya kuchukulia hivi vitu poa. Kama una UTI, miwasho sehemu za siri, kutoka uchafu sehemu za siri, unateseka na PID, hupati ujauzito, kila ukipata ujauzito unaharibika, unapata hedhi zenye mabonge mabonge, unavusha miezi, siku zinabadilika, zinapishana isivyokuwa kawaida, hupati ujauzito, kila ukipata ujauzito unaharibika, una tatizo la mirija ya uzazi kuziba, kujaa uchafu, kujaa maji. Lakini pia kuna wewe mwenye shida ya uvimbe kwenye kizazi. Tuna bidhaa za kuyeyusha uvimbe kwenye kizazi bila upasuaji. Hizo fangasi, UTI, miwasho, PID, complications za mzunguko wa hedhi kutokuwa sawa, solution ninayo. Lakini kuna wewe mpenzi wa kutumia kisafishio Femicare, bidhaa ambayo mwanamke yoyote unayejijali thamani ya wanawake wako, at least kila baada ya miezi 6 utumie mara moja au kila baada ya miezi 3. Huku sasa hizi mnapatwa na shida nyingi, nguo mnazotumia za ndani, pedi mnazotumia mkiwa kwenye hedhi, madawa mbalimbali mnayotumia uzazi wa mpango na mengineyo ni changamoto.